Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa upendo wake, kwa uwezo wake, namna anavyotutetea na kutupigania na kutuongoza na kutuweka panapo nafasi. Lakini tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametupa uzima na afya njema. Wakati sasa nataka nilete neno la Mungu kipindi hichi, neno ambalo linasimama kwamba uzima wa maisha ya ulimwengu ujao, uzima wa maisha ya ulimwengu ujao au uzima wa milele. Neno hili linafahamika vizuri zaidi na kutoka kwamba habari ya uzima, mwanadamu ametengenezewa uzima wa ulimwengu wa damu na nyama, pia ametengenezewa uzima wa ulimwengu wa roho, yaani baada ya maisha haya tutauona uzima wa milele. Nataka kutie moyo nikwambie kwamba neno la Mungu linasema kwamba baada ya kufa ni hukumu. Dhambi inatutenganisha na mpango mzima wa Mungu. Dhambi inafanya kwamba watu wengi sana wafe katika dhambi, na kuna magonjwa mengine yanakuja sababu ya dhambi. Watu wanakuwa wagonjwa sababu wana dhambi. Kuna magonjwa mengine yanapitia mlango wa dhambi, anakuwa ni mgonjwa, anapata shida. Lakini nataka niseme kwamba Biblia inatuambia kwamba uko uzima wa rohoni na uzima wa mwili. Ukipata uzima wa rohoni, unapata na uzima wa mwilini pia. Lakini nataka tusome neno katika Ufunuo wa Yohana ile sura ya 20, au Ufunuo wa Yohana ile sura ya 20 ule mstari wa 11. Neno linasema kwamba hivi: kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali hapo hapakuonekana. Pia Ufunuo wa Yohana 21 ule mstari wa kwanza inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala pana bahari tena. Maneno haya anazungumza mtumishi wa Mungu Petro akiwa katika visiwa vya Patmo, akiwa akiongea na aliyaona haya katika ulimwengu wa roho. Kwa neno linatuthibitishia kwamba baada ya maisha haya kuna ulimwengu mwingine. Anasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Yaani akabadilishwa, akatoka katika ulimwengu wa damu na nyama, akaingizwa katika ulimwengu wa roho. Na tunaona kwamba mtumishi wa Mungu Petro anasema kwamba akiwa katika visiwa vya Patmo, anazungumza kwamba aliona mbingu mpya na nchi mpya. Ndio maana anasema kwamba akaona kiti kikubwa cheupe. Anaona kiti kikubwa cheupe aliyoketi mwana kondoo Yesu Kristo anatela hai, na alisimama akiketi katika kile kiti, na wale wazee waliokuwa wakisujudu pale wenye uhai wanne na wazee 24 waliokuwa wakisujudu mahali pale. Tunaona neno la Mungu linazungumza kwa habari ya maisha yajayo. Nataka niseme hivi, watu wengi sana wanatafuta habari ya mwilini kuliko kutafuta ufalme wa uzima ujao. Leo hii ukiona watu wanakimbizana sababu ya kutafuta uzima wa mwilini, sawa, unaweza ukawa unaumwa ukapona, ukaombewa ukapona, lakini nataka niseme kwamba je, pamoja na kutafuta mikate, je, pamoja na kujenga majumba mazuri na kuwa matajiri na kuwa na heshima na kuwa na cheo kizuri ofisini kwako na biashara yako ikiwa inaenda vizuri, mipango yako inaenda vizuri, watoto wako wamesoma, kila kitu kiko vizuri, na mke mzuri, watoto wazuri. Je, tuliwahi kujiuliza kwamba baada ya maisha haya, je, kuna maisha yajayo? Kuna maisha mengine yajayo? Najifunza kwa habari ya mtumishi wa Mungu Lazaro, alikuwa mtu maskini aliyokuwa akiokota makombo chini ya meza ya bosi wake. Siku moja wakati Lazaro amekufa, Biblia inasema kwamba alikuwa amepumzika kifuani mwa Yesu, lakini tajiri akamwona Lazaro, akamwambia Lazaro, ninakuomba ukawaambia watu walioko duniani, ukawaambia huku kuna tesa, ukawaambia huku ni kubaya, waache dhambi zao. Lakini Yesu akasema kama hawajakusikiliza manabii na mitume waliosema, hata kama nikienda mimi hawatanisikiliza. Kwa hiyo tazama, message inatumwa kutoka kwa huyu tajiri apeleke taarifa kwa ndugu zake kwamba jehanamu ya moto kunatisha, pamoja na utajiri wake, hakwenda na heshima yake, hakwenda na magari yake, hakwenda na kila chochote. Alimwona Lazaro si kitu. Sikia tena nikwambia kwamba Mungu akikubariki, simama na kusudi lake. Kumbuka kwamba kuna maisha yajayo. Kumbuka kwamba kuna ufalme wa mbinguni ambao umeandaliwa kwa ajili ya maisha yako wewe na nyumba yako. Tukamtumikia Mungu wote kwa pamoja, tukakae sawasawa na kusudi la Mungu. Maisha yajayo yapo. Tunajifunza tunapoona wenzetu wanaaga dunia na tunaimba na nyimbo nzuri kabisa, tutaonana mbinguni. Je, tunajua alikoenda? Je, tunajua mahali ambapo ameenda?
Nataka nikwambie mpendwa, usifanye mchezo, tengeneza maisha yako, okoka, mpe Yesu maisha yako, acha matendo mabaya, acha fikra mbaya. Nakwambia hivi, kesho yako hauijui. Leo yako umeiona tu, lakini kesho yako hauijui itakuwaje, hujui kitakachotokea ndani ya dakika 10. Hatujui, tunatembea kwamba kama wafu, hatujui maisha yetu. Na hata wengine walikuwa na kiburi, waliwadharau wengine, lakini haijui kesho yake. Walikudharau sana, lakini hawaijui kesho yao. Walikutukana sana, lakini hawaijui kesho yao. Sikia, nataka nikwambie kwamba mpe Yesu maisha, mpe Yesu maisha. Sisi duniani wapitaji, sisi ni wapitaji hapa duniani. Fanya kazi ya Mungu kwa bidii, toa sadaka, wategemee, wasaidie wajane na yatima wenye shida mbalimbali. Kaa, samehe, samehe waliokukosea, ishi maisha matakatifu na nyumba yako, mtapona, mtakuwa na uzima wa kiroho na kiafya. Utakuwa na uzima wa kimwili kwenye nyumba yako. Hakutakuwa na tauni haribuyo, hakutakuwa na mateso, maana nyumba yako imejaa chemchemi ya uzima, imejaa baraka. Wewe unatoa sadaka, ni baraka za uzima zinashuka. Unawatembelea wajane na yatima, oh, sadaka zinashuka. Oh, unatoa sadaka kwa ajili ya fungu la kumi, baraka zinashuka. Nataka nikwambie kwamba uzima wako haupo kwenye fedha, uzima wako hauko kwenye mali, uzima wako hauko kwenye vitu ulivyo navyo, uzima wako hauko kwenye kazi yako ulio nayo, uzima ulio nayo hauko kwenye heshima ulio nayo au heshima ulio nayo kwenye kazi yako au kwenye biashara. Hata wengine wakikuona wanakuambia bosi anakuja, wananyamaza kimya. Tazama, nataka nikwambie kwamba kuna watu waliitwa wafalme, lakini tazama heshima yao iliishia kaburini. Sikutishi, nataka nikwambie kwamba tambua utu wako, kwamba kuna maisha mengine yajayo. Mungu akikubariki, sema asante Bwana Yesu. Mungu akikuinua, mwambie nakushukuru Bwana Yesu. Kula na kunywa, furahi na familia yako na watoto wako. Ukiwa na Yesu ndani ya moyo wako, hamtakuwa na magonjwa ya haribuyo, hamtakuwa na makasa na mapresha na masukari, hamtakuwa na changamoto kwenye nyumba yako, maana mnategemea jina la Yesu. Uzima wa Yesu uko ndani yenu. Nataka nikutie moyo, nikwambie kwamba jinsi ulivyo leo utakuwa hivi kesho. Badilisha maisha yako, mpe Yesu maisha yako. Wewe na nyumba yako utakufa mwenyewe, hutaondoka na baba yako wala na mama yako, hutaondoka na ndugu zako wala na wenye mahusiano na wewe. Utazikwa mwenyewe, utabeba mizigo yako mwenyewe. Sikia nikwambie, baada ya kuokoka kila kitu kitaondoka. Baada ya kuokoka, ukimpa maisha Yesu, jina lako litaandikwa kwenye kitabu cha uzima, wala vilio utaviona tena, wala changamoto utaziona tena. Yale mapepo yaliyokuwa yanakutesa, wale wachawi walikuwa wanakutesa hawatakuona, maana jina lako limebadilika, hawatakuona kabisa. Nataka nikutie moyo nikwambie kwamba safari ya kuelekea mbinguni iko pale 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 pale. Safari ya kuelekea mbinguni iko pale pale. Oh, simama na kusudi la Mungu, simama na Yesu Kristo aliye hai. Oh, mtumishi wa Mungu Petro anasema kwamba kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Iko mbingu mpya na nchi mpya kwa ajili yako. Sikia nikwambie, uwe ni mtu mwenye faida duniani, usiwe ni mtu mwenye asiyekuwa na faida. Uwe na faida bila shaka kwamba unapofanya kazi ya Mungu, oh, si kuhubiri tu, hata kuwapeleka watumishi wa Mungu, hata kutoa sadaka za kusapoti kazi ya Mungu, huko ndio kufanya kazi ya Mungu. Yesu hatakuacha. Tumtumikie Mungu pamoja na nyumba zetu tukiwa hai, tumtumikie Mungu wapendwa. Yesu hatasahau kizazi chako, hatasahau watoto wako hata kama leo haupo, hatasahau ndoa yako, watoto wako na ndoa zao, hatasahau mipango ya watoto wako hata kama umenyamaza kimya. Ila Biblia inasema tutarithi pamoja na Kristo Yesu, tutamiliki pamoja na yeye. Baada ya maisha haya tutauona uzima milele. Naomba nikutie moyo, nikwambie Mtanzania mwenzangu, simama na Yesu. Upandacho ndicho utakachokivuna. Panda mbegu iliyo bora uweze kuvuna. Naomba nikuombee, Yesu aendelee kutetea. Na kama uko tayari kuongozwa sala ya toba, hebu tafuta huduma au tafuta YouTube hii unapoangalia sasa hivi. Tafuta mtumishi wa Mungu akuongoze sala ya toba. Ukiona ni vyema kuja ARARAT hapa, njoo nikuongoze sala ya toba ili Mungu aweze kukumbuka familia yako. Naomba niseme, Bwana Yesu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, nifuatishe hivyo hivyo, na ufute jina langu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa sitatenda dhambi tena. Kuanzia sasa Nitakuwa mtiifu mbele yako kuanzia sasa. Usiniondolee Roho Mtakatifu wako, anifundishe, aniongoze, anilinde na nyumba yangu. Niondolee magonjwa, niondolee mateso, niondolee ufukara na umaskini, niondolee roho za kukosa kibali pamoja na kutokusikilizwa. Roho Mtakatifu aingie ndani yangu. Asante Bwana Yesu kwa kunikubali kuwa mtoto wako, nami ninamtangazia shetani kwamba nimeokoka leo, nimeacha yote, nimekukimbilia wewe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu sasa, sala hii kama umeongoka, umenifuatisha sawa sawa, ndivyo ambavyo jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Naomba nikutakie safari nzima ya wokovu, maisha yako yabarikiwe, mipango yako yabarikiwe, kila utakalolifanya libarikiwe. Baba, niko mbele zako sahihi, namleta mtoto wako huyu ambaye ameokoka sahihi, amesikiliza maombi haya, naomba usimpungukie kwenye maisha yake na familia yake na mipango yake. Kama ni ndoa iwe sawasawa, kama ni mahusiano iwe sawasawa, kama ni watoto iwe sawasawa, kama ni biashara na kazi iwe sawasawa. Toa roho za mauti na magonjwa na mateso yao sawasawa. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo, na baada ya maisha haya ukaona uzima wa milele. Mungu akubariki sana. Yesu akuinue, akubariki katika maisha yako. Nikutakie baraka za Bwana Yesu Kristo anatela hai. Shalom, shalom. Damu Yesu ifunike tangu sasa na hata milele. Amen.